Yes, hatimaye Simba wamefanya lao. Simba wamefanya kile ambacho Watanzania walikuwa wakisubiri kutoka kwao. Mechi ya mwisho ya hatua ya makundi kwenye kundi lao la B, mechi ya sita wanashinda mabao 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy na hatimaye kutinga kwa kishindo katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Matokeo yake Tanzania imeandika rekodi ya kwake yenyewe kwa kuwa mara ya kwanza kuingiza timu mbili katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Tanzania kwa msimu huu ndio imekuwa wababe zaidi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano yenye hadhi ya juu zaidi kuliko michuano mingine yote ya klabu barani Afrika. Ni kwa sababu ndiyo taifa pekee lililoingiza timu mbili katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hali hii tulizoea ikifanywa na mataifa kama Misri, Tunisia, Algeria, Morocco na mengineo. Lakini kwa mwaka huu, kwa msimu huu unaoendelea 2023-24, wababe katika anga hizo sio wengine isipokuwa ni taifa la Tanzania. Ndio taifa pekee limeingiza timu mbili, hasa baada ya kile alichokifanya Simba leo hii. Ikumbukwe kabla ya hapo watani zao wa jadi Yanga walishatinga hatua ya robo fainali kabla hata kuhitimisha mechi yao ya mwisho waliocheza jana dhidi ya Al Ahly na kufungwa kule Misri bao 1-0. Ilikuwa ni mechi ya kutimiza ratiba kwa sababu Yanga walishafuzu, Al Ahly walishafuzu, isipokuwa Yanga walikuwa wakiwania walau ikiwezekana waongoze kundi. Hilo lilishindikana baada ya kufungwa 1-0 na wenyeji Al Ahly kule nchini Misri, lakini ikafuzu kwa hatua robo fainali. Watanzania wakawa wanasubiri Simba mnyama watafanya nini? Ikumbukwe Simba walishajiwekea malengo katika msimu huu kwamba walau wafike hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa baada ya klabu hiyo kufika robo fainali msimu 2018-19, kufika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2020-21, lakini pia msimu uliopita 2022-23 walishia pia robo fainali na kutolewa kwa matuta na Wydad. Sasa msimu huu lengo ni kufika nusu fainali. Nusu fainali huwezi kufika mpaka uvuke hatua ya makundi kwenda robo fainali. Ndicho kilichofanya mnyama leo hii Simba kwa hasira sana, pengine tunaweza kusema. Wakapata ushindi wa 6-0 wakiwa chini ya kocha wao Abdelhak Benchikha ambaye kimsingi yeye ndio kila kitu katika mechi ya leo ambayo Simba wamepata ushindi huu mnono. Abdelhak Benchikha alimzidi kwa kiasi kikubwa kocha mwenzake wa klabu ya Jwaneng Galaxy, hapa nazungumzia Morena Cuthbert Ramoreboli. Kwa nini? Ni kwa sababu Simba leo hii ikumbuke kwanza mabao yaliyofungwa na Simba leo hii yalifungwa na Saido Ntibazonkiza, Chama kafunga, Paomarjobe kafunga, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma kafunga na mchezaji mpya waliyemsajili wakati wa usajili wa dirisha dogo kama ilivyokuwa kwa Paomarjobe, nao walimsajili dirisha dogo. Huyu ni Ladack Chasambi, walimsajili kutoka Mtibwa Sugar, wakahitimisha mabao 6. Simba leo hii waliingia kwa mbinu sana, na ndio maana nasema mwalimu Abdelhak Benchikha kaonyesha kwamba yeye ni ana uwezo mkubwa kiasi gani. Kaonyesha ni kwa nini yeye ni miongoni mwa makocha bora watatu barani Afrika katika msimu uliopita 2022-23. Kwa sababu gani? Leo hii aliingia na mfumo wa 4-1-4-1 ambao golikipa alikuwa Ayub Lakred, beki wa kulia alikuwepo Shomari Kapombe, lakini beki tatu nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala. Katikati kulikuwa na mabeki wawili. Leo hii alirejea Enoch Inonga Baka alirejea mzigoni akawa anacheza na pacha wake katika kucheza, huyu ni Che Malone Fondoh. Halafu kukawa na kiungo ambaye kazi yake ilikuwa kulinda huu ukuta wa wanne. Huyu hakuwa mwingine isipokuwa ni Babacarsarr, mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal, waliyemsajili pia wakati wa usajili wa dirisha dogo. Halafu katika viungo wanne, kulia alikuwepo Kibu Dennis Prosper, kushoto Clatous Chota Chama. Halafu hapa katikati kulikuwa na Saido Ntibazonkiza na Fabrice Luamba Ngoma. Wakati Jwaneng Galaxy wao mwalimu Ramoreboli aliingia kwa kujiamini sana kama kawaida yake. Hana kawaida kuheshimu wapinzani, yeye huwa anapishana, anamiliki zaidi mpira. Na ili atimize mpango wake huo aliingia na baada ya golikipa Goitseone Phoko alikuwa na walinzi wanne, lakini pia alikuwa na viungo wanne, huku akiwa na washambuliaji wawili vinara. Golikipa kama kawaida Goitseone Phoko, namba 2 Mwagi Sechele, lakini namba 3 alicheza Kologano Tlamola. Alafu mabeki wakati kulikuwepo na Tabole Inanyan, hakuwa peke yake, alikuwa na Lesego Keredilwe. Katika viungo wanne kulia alikuwepo na Daniel Msendami, mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe, halafu kushoto alikuwepo Rudath Vandal. Viungo wawili wa katikati kulikuwepo na Masuku Ngobizita pamoja na Mpolokang Kutwel.
Ndivyo ilivyokuwa wakati washambuliaji wawili vinara kulikuwepo na Gilbert Baruti pamoja na Thabang Sesinyi. Katika kucheza nini kilichotokea? Ingawa kwenye makaratasi inaonekana Simba walikuwa na 4-1-4-1, lakini kumbe ilikuwa ni mtego. Lengo lao leo hii haikuwa kutaka kumiliki mpira. Inafahamika Simba kabla ya mechi hii walikuwa wanaingia uwanjani wao umiliki wa mpira average kwa wastani katika mechi tano zilizopita, wastani ni kumiliki mpira kwa asilimia 51. Inafahamika hivi. Lakini wao Jwaneng Galaxy umiliki wa mpira kabla ya mechi ya leo ni asilimia 41 average, yani wastani. Lakini mwalimu Abdelhak Benchikha alishaisoma vizuri bila shaka Jwaneng Galaxy katika mechi zilizopita. Kwa mfano, katika mechi zilizopita wengi waliingia mtego kwa kumiliki zaidi mpira, wakawa wakipata ushindi kwa shida dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini wengine kama Wydad Casablanca katika mechi ya kwanza walipocheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, Wydad walifungwa 1-0 kwao kule Morocco. Kivipi? Walimiliki mpira kwa asilimia 80, Jwaneng kamiliki kwa wastani asilimia 20, wakapiga mashuti 22, 9 ya kulenga lango, lakini mwisho wa siku Jwaneng Galaxy shuti lao moja la kulenga lango likawapa ushindi katika dakika 33 lililowekwa wavuni na nani? Na Thabang Sesinyi. Lakini Wydad katika mechi ya marudiano dhidi ya Jwaneng kule nchini Botswana wiki iliyopita walishtuka, wakawaachia mpira wao Jwaneng Galaxy kwa sababu wanajua hawana kiwango na uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Hata wakimiliki sana mpira, kufika kwenye lango la wapinzani huwa wana struggle. Hata wakifika nafasi wanazozipata sio wazuri sana kutumia. Katika mechi hiyo matokeo yake Jwaneng Galaxy walimiliki mpira kwa asilimia 60, wakati Wydad asilimia 40. Jwaneng Galaxy walipiga mashuti 17 na kati ya hayo 4 yalilenga lango. Wydad walipiga mashuti 6 tu, kati ya hayo moja lililenga lango likawa bao. Mwisho wa siku Wydad wakashinda 1-0 kule nchini Botswana. Bila shaka mwalimu Abdelhak Benchikha aliangalia hizo mechi zote, aliangalia pia mechi yao ambayo Simba walishikiliwa kwa suluhu bila bila kule Botswana, lakini aliangalia ni namna gani walidhurika walipocheza dhidi ya ASECmimosas. Kwao walifungwa 2-0, Ivory Coast walifungwa 3-0. Kwa sababu hiyo mwalimu Abdelhak Benchikha akaja na mfumo ambao kuhakikisha mpira wabaki nao wao Jwaneng Galaxy, lakini mpira huo wakibaki nao hauleti madhara kabisa kwenda kwa golikipa wao Ayub Lakred. Alifanyaje? Kwa kuweka mfumo wa 4-1-4-1. Kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba huyu Babacarsarr ndo anafanya kazi kulinda wa mabeki wanne, lakini akiconnect, akiwa kiunganishi kati ya mabeki wanne pamoja na viungo wa ushambuliaji na mshambuliaji wao kinara Pa Omarjobe. Lakini kwenye kucheza ikawaje sasa? Lo, hapa ndipo ambapo mwalimu Abdelhak Benchikha alionyesha maarifa yake leo hii. Simba ikawa inamiliki kwa mpango mpira, lakini ikishambulia mfululizo. Kivipi? Ilikuwa kwenye kucheza sasa, hizi nafasi zote zinahama. Huyu Enoch Inonga Baka nafasi yake kwa wastani akawa akimove kutoka hapo alipo akienda kucheza hapa. Kwa akawa kwa wastani anacheza hapa. Huyu nazungumzia Fabrice, nazungumzia Shemalon Fondo akawa akimove kwa wastani akawa anacheza hapa. Huyu Shomari Kapombe kwa wastani akawa akija anacheza hapa kwa wastani muda wote wa mechi. Lakini Mohamed Hussein Tshabalala nahodha msaidizi, yeye kwa wastani alikuwa anacheza hapa. Tazama mtego. Lakini vipi kuhusu huyu alikuwa anaonekana hapa akicheza kutokea hapa akilinda ukuta watu wanne, Babacarsarr. Babacarsarr kwa wastani nafasi yake ilikuwa ikiwa hapa, Babacarsarr. Halafu huyu Fabrice Luamba Ngoma alionekana yuko mbele, yeye kwa wastani alikuwa anakuja kucheza hapa akiwa katika laini moja pamoja na Babacarsarr kuhakikisha wanalinda mabeki wa wakati na sio Babacarsarr peke yake kulinda mabeki wanne kama inavyoonekana kwenye makaratasi. Halafu huyu Kibu Dennis Prosper kwa wastani nafasi yake akawa akija hapa, Kibu Dennis Prosper. Lakini mbali na hao, huyu Pa Omarjobe kwa wastani nafasi yake yeye alikuwa anakuja hapa, mshambuliaji kinara, lakini alikuwa akicheza hapa. Halafu huyu Saido Ntibazonkiza kwa wastani yeye ndo alikuwa anaonekana mshambuliaji anayekaa mbele zaidi kuliko hata mshambuliaji kinara, ingawa yeye kwenye makaratasi alikuwa anaonekana yupo katika wale viungo wanne. Saido Ntibazonkiza alikuwa akicheza hapa. Halafu mwamba huyu Clatous Chota Chama kwa wastani yeye alikuwa akija kucheza hapa hapa, huyu hapa Chama. Kwa hiyo katika mtindo wa namna hii wakajikuta Simba Wakiwa kwenye eneo lao chini, yani kwenye nusu yao ya uwanja, wakiwa na wachezaji Shabalala, Che Malone Fondoh, Enoch Inonga Baka, Fabrice Luamba Ngoma, Babacarsarr, Shomari Kapombe, walikuwa sita. Vipi kuhusu wao Jwaneng Galaxy? Jwaneng Galaxy mfumo wao wa 4-4-2, lakini kwenye kucheza na wao walikuwa matokeo yake kwa wastani unamkuta kama huyu winga wao wa kushoto hapa nazungumzia Rudath Wendel, yeye kwa wastani alikuwa anakuja kucheza hapa Rudath Wendel, lakini huyu beki wao wa kushoto nazungumzia sasa Kologano, yeye kwa wastani alikuwa anakuja kucheza nafasi hii hapa Kologano. Lakini beki mmoja wapo katika mabeki wa kati hapa nazungumzia Leinyane Tabo, yeye kwa wastani alikuwa akija kucheza hapa hapa. Wakati huyu kiungo wao mmoja wapo katika wale viungo wawili Mpolokang, huyu ni Mpolokang. Mpolokang yeye kwa wastani alikuwa anakuja anacheza hapa. Halafu kiungo mwenzake wakati hapa nazungumzia sasa Masuku. Masuku Ngobiziti, yeye kwa wastani alikuwa anakuja kucheza hapa mbele ya Mpolokang. Huyu Masuku ni namba 20, huyu namba 6 Mpolokang. Halafu beki mwingine wakati nazungumzia huyu hapa sasa Lesego Keredilwe. Keredilwe yeye kwa wastani alikuwa anakuja hapa. Halafu beki mbili wao huyu Moagi Sechere kwa wastani yeye alikuwa anakuja hapa, Moagi Sechere. Huyu winga wa kulia Daniel Msendami kwa wastani yeye akawa anakuja kucheza hapa, Daniel Msendami. Wakati katika wale washambuliaji wao wawili sasa hapa nazungumzia Thabang Sesinyi. Thabang Sesinyi yeye Thabang Sesinyi alikuwa anakuja hapa. Halafu Gilbert Baruti mgongoni namba 10 kwa wastani alikuwa anasimama hapa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye timu yao na wao walikuwa mbele wana watu wanne ambaye ni Thabang Sesinyi, Gilbert Baruti, Daniel Msendami pamoja na Rudath Wendel. Wakati katika eneo lao kulikuwa wanaonekana watu sita. Hapa namaanisha sasa Kologano, lakini yupo Leina Nyantabo, yupo Mpolokang, yupo Masuku, lakini yupo Sechere, yupo pia Lesego Keredilwe. Wako sita na mbele wana watu wanne. Simba nao wana watu wanne, nyuma wako sita. Lakini kwa namna ambavyo Simba walijipanga na wakiwa kwenye kiwango bora sana kina Babacarsarr, Fabrice Luamba Ngoma na mabeki wao wakati, wakajikuta sasa wanawaachia mpira wamiliki Jwaneng Galaxy average kwa wastani, lakini mpira ambao hauna madhara hata kidogo, kwa sababu hata pasi zao za mwisho zilikuwa zinaishia kunaswa na Simba. Wakipata mpira Simba hawana pressure nao, lakini wakifika tu katika eneo hili, huu ukuta wanaokuta hapa wanne ambao walikuwa kikaba karibu na mstari wa kati, lakini pia na kina Che Malone Fondoh na Enoch Inonga Baka walikuwa wakiwasiliana vyema sana na golikipa Ayubu Lakred ambaye kwa wastani alikuwa kwa mbele kidogo, akiwa mzuri sana katika kuchezea mpira kwa miguu yake. Jwaneng Galaxy wakajikuta umiliki wao wa mpira hauna madhara ya maana sana kwa Simba. Kivipi? Mechi nzima kwenye pasi wao walipiga pasi 412, na maanisha Jwaneng Galaxy. Simba walipiga pasi 390. Lakini pasi hizi zilizofika, Simba walipiga pasi 326, Jwaneng Galaxy pasi 327, na kati ya hizo nyingi zilikuwa katika maeneo ambayo hayana madhara yoyote kwa Simba. Sasa tazama, pasi 412 lakini nyingi zinaishia kumezwa na Simba. Alafu Simba wao wakimiliki wako more direct, wako moja kwa moja sana, wakienda kulishambulia mfululizo lango la Jwaneng Galaxy, hususan kwenye upande wa kushoto kupitia kwa Clatous Chota Chama alikuwa kwenye kiwango bora sana. Matokeo yake ni nini? Simba ikapiga mashuti 20 leo hii dhidi ya mashuti 8 tu ya Jwaneng Galaxy. Na katika haya mashuti 20, 9 yalilenga lango, Jwaneng Galaxy la kulenga lango lilikuwa moja. Mwisho wa siku Simba akapata mabao 6-0, na leo hii wakaimarisha conversion rate yao kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu mabao 6 katika mashuti 20, maana yake conversion rate yao Simba leo hii ilikuwa ni 30%. Ikumbukwe kabla ya mechi hii Simba walikuwa wamefunga mabao matatu tu katika mechi 5 ambazo walikuwa wamepiga mashuti 57. Mashuti 57, lakini walikuwa wamefunga mabao waliofunga katika mechi 5 yalikuwa ni matatu katika mashuti 57 waliopiga. Conversion rate ilikuwa ni takriban asilimia 5.2. Ni ya chini mno. Sasa kutoka conversion rate ya asilimia 5.2, yani kubadilisha nafasi kwa mabao kwa asilimia hizi, leo mpaka asilimia 30. Kwa hiyo matokeo ya mwisho Simba wakapata ushindi huo uliostahili.
Bao la kwanza likifungwa na Saido Ntibazonkiza, la pili paomarjobe, lakini pia akafunga Kibu Dennis Prosper. Mpaka mapumziko Simba wanaongoza 3-0. Kipindi cha pili wakaongeza mabao mengine kupitia kwa Chama, kupitia kwa Ladack Chasambi, lakini la sita likawekwa wavuni na Fabrice Luamba Ngoma, ikiwa ni pre-assist kutoka kwa Clatous Chota Chama aliyepiga kona ambayo ilipokwenda ikaguswa na mwingine ikamkuta Fabrice Luamba Ngoma akaweka bao la tatu. Simba wakapata ushindi waliostahili, wakatinga hatua robo fainali kwa kishindo, na sasa wanachosubiri ni kupangwa kwa ratiba. Habari njema kwa Tanzania ni kwamba katika robo fainali Simba Yanga hazitakutana kwa sababu zote zimemaliza katika nafasi ya pili. Maana yake wigo, uwezekano wa Tanzania kuwa na timu walau kufuzu katika nusu fainali unaweza kuwa mkubwa kutokana na ukweli kwamba timu mbili kati ya 8 zote zinatoka Tanzania. Na kama zikifuzu zote nusu fainali alafu baada ya hapo upo uwezekano zikakutana. Zikikutana itakuwa habari njema pia kwa Tanzania kwamba mojawapo lazima itakwenda fainali pindi zikikutana nusu fainali. Lakini pia zisipokutana nusu fainali ni habari njema pia kama zote zimefuzu halafu hazikutani, kwa sababu kutakuwa na nasibu ya timu mbili za Tanzania kuwania kufuzu fainali. Unaonaje mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level? Kwa mfano, dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga ikafanyika katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika hapo kwa Mkapa katika tarehe ambayo itakuja kujulikana baadaye, bila shaka kati ya mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike.